In life there are so much factors. Utasikia kuna mwingine anasema is educational system. Mimi najiulizanga, is educational system? It's not a system hadi. Hii ilikuwa tu agenda tu. System just an agenda bana. Education si system, I mean. Education. So ukiona education inakulink place ingine. Sometimes utapata tu ni schooling you keep unemployed people busy. Mimi mwenyewe, yes, mimi mwenyewe nimeivia comp mbaya sana, nimeivia coding, nimeivia hizo vitu zote mbaya sana, mbaya sana. Nimeivia create my database, hizo najua, niko nayo knowledge. Na knowledge nyingi, yes, nilipata kwa shule, lakini nyingi sana nilipata nje. Ile design tu niko na Arif ananichapia chapia hapa hivi, create system, ma data sheets, vitu kama hizo tu. Nikajipata najua C++ na Python, lakini sasa bado nataka ma Cisco. Najifundisha tu vitu zingine. Whereby mimi mwenyewe I don't feel the worth of the paper rather than the skill utaipata. Kwa sababu unaweza pata, take example kama msee amemaliza kampo the fourth year, ameingia internship. What the purpose of the internship? Si ni skills. Na wewe uliingia craft, sasa tuseme uliingia craft ya hiyo kitu fulani, lakini yes, ulipita kwenda uni, lakini haukuwa with the funds za kuingia uni. Hata kama ungechukua HELB, HELB ingekuumiza mbele. So ka require, let me, but acha nijifundishe hii kitu mimi mwenyewe. Na wewe bado kuanza kujifundisha mwenyewe, ma online practice nini nini nini. Lakini the funny thing about the job market ni if you go there, provide your skills, yes, and provide your CV, yes, and that CV unaiattach with the papers intended to be. Kama ulikuwa na degree, sorry, na degree hivyo hivyo hivyo. Sasa mtu kama mimi, mi degree ukija kuniuliza hiyo itakuwa hekaya. Lakini skill nakupatia. Na mimi moreover, na mimi mtu asiniite kwa skill ya IT by the way, nataka kuivia kabisa. Nataka kuivia. Sasa hii ndakuchorea game, lakini sina mambo ya kucheza, sina mambo na mchezo huko. Mimi sasa maybe tu niite tu kwa radio. Radio naweza fanya poa sana. Radio. Radio kabisa. Radio. Hapo naweza fanya, yani broadcast, ma podcast naweza fanya vizuri sana. Lakini kwa nikizifanya naweza kufanya vitu kando. Lakini what hii life inakuanga na nini? Inatuentelisha we don't feel the worthness ya kuishi. Ni inakuanga, nini inafanyanga hivyo wase? So unapata chukua the essence, like mimi, sasa mimi ni anti-religion. Mimi na practicing pilgrimage whereby ndani yangu na find truth in other religions. So in short nakuanga omnist. I'm an omnist person, ndio. Yes, I was born in a Christian family, but in Hinduism ndapata a truth, in Buddhist ndapata truth, in Jewish ndapata truth, in Muslim ndapata truth, all those hadi hizo zingine ndapata truth, wallahi jua hivyo tu. So mi ndani yangu kwa sababu ile design tuligroishwa ukiwa mtoi between 1 sana to 1 to 3 years, you don't have nothing, si ndio, ya kupeana, but at that age you receive. You receive. So what you receive, it will go with your parent. Your parenthood, your parent wanakulea, itaenda with the factors yenye uko nazo, that is schooling, neighborhood yako, environment. Achana na environment, whether is affect msee. Sana sana inakuanga society, yani society inamaanisha the way your neighbors socialize, the way your parents socialize, the way they portray you. Kwa sababu kuna factors fulani between parents whereby in affecting the other siblings. Kama tuseme in a family of 6 children, kukawa na kijana mmoja peke yake, kukawa mademu wote. So hao wazazi wakaanza kuportray favorism kwa huyu son peke yake, wakaanza kuportray favorism kwa huyu son mbele yao masiblings wake wengine. Kuna vitu zingine hao masiblings wake wengine watachukua wenye itakuwa feedback nzuri mzazi akijua. Na whereby vitu zingine pia wazazi hapenda kukubali. That is another thing whereby wanataka kuonyesha they are the dominant, the monopoly. Whereby monopoly inakujanga na obedience, whereby obedience ni one side. Mimi mwenyewe nakuwa nimechoose kitu inaitwa humbleness, whereby I will humble no matter what. Ukinipiga nipige, ukinichinja nichinje, fanya kitu yote. Yes, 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 this is flesh, this is flesh, this is flesh, this is vanity, this is vanity.
The only thing huwezi chukua is only your conscious. Na the funny thing about religion, essence ya religion ilikuwa i bring peace to this world. But religion ndio inatumika i bring chaos. Why? All these factors zimekuja zikigrow zikigrow. Ndio maana unacheki religion iko control with the government. Unaona? Na tangu enzi haikuwa control, ilikuwa kivyake na government ilikuwa kivyake, lakini sasa government ina control religion. All those essence ya watu kupigana kupigana kupigana, all those this chaos zinalitamani kwa sababu kuna kitu fulani wanataka ina prove, kuna kitu fulani bado inafichwa na inataka kuprove, lakini watu wanasema kitu ni mbaya, kitu ni mbaya. Like take essence ya trauma, ile msee akiwa kivyake, hii trauma ulipitia kwa sababu ile factors zilikuwa. Ukikuwa mtoi, paro atakwambia ile design kama atakuwa na shida ya finance, hata kuambia ukiwa mtoi, atakwambia bado wewe ni mtoto huwezi elewa. This factor sasa ile design, ile secret ile ulikuwa unakaa hivyo, si unaziportray, una grow in. So si niko napatia example ya ukikuwa between 1 to 3 years ama 5 years, kuna zile corruption unazichukuanga, so zinakubuild. So by the time unafika kitu kama 20 years ukaendelea mbele, so unaanza kuziportray zile tabia ulikuwa unaziona, ulikuwa unazisikia, unaona, ulikuwa unazisikia, na hiyo time ulikuwa unaziona, ulikuwa unazisikia, so unaweza kuzitoa. Si time ndo unazitoa, na si time unazitoa watu wanasema hii tabia si ya huku. Na the funny thing, hao watu wanasema hivyo ndio watu walikulea, na watu wanakulea ndio walikuwa wanaongea hivyo, lakini watakubali. Inabidi tu mtu amesemaje, hii this life, bora tu uhai, bora tuishi, bora tuishi. Inafikanga wapi hadi wapi dumu sana fanya hivyo. Yesu umechoka. Sina maanisha the burden umechukua yenye kuwa burden yako. Wewe ulikuja kama uko innocent, ulikuja kama uko pure. Sasa the society, si acha na society. Hii hapa hivi factors ni wasi kwa close na wewe, wasi kwa socialize nao, wakaku affect, wakakupatia corruption yao so that you be them. So uendelee kufanya the things you intended to be, become them. Mimi sasa niambia like you need to become a preacher. You need to go to church. Washikilia wasee pana. Mimi sense yangu mimi ni agent of peace bana. Na vitu kama hizi nakaa hivi chini naweza kurealize factors yenye nitafanya niingie, kwa sababu very soon, very soon too, coming my time I'll become the president. And becoming the president itabidi niingie in the world politics, kwa sababu sahi already tuko tu hapo hivyo kwa hii world order, already tuko ndani, si ndio? We are the sasa they have created a system whereby they can control the markets, all the markets ni zote, na wanapeana rules in every subsystem. See, education is a subsystem, it's not a system by the way. It's just a subsystem whereby it depends on another factor, kwa sababu system haifai kudepend kwa system ingine. But say ndio maana nasema education is not a system, kwa sababu ina depend kwa kitu ingine, unaona? Yani correlated, it cannot run on its own. So life inaenda tu hivyo, in out, in out, in out, but the feedback itupatie. So unapata msee anauliza swali, anataka jibu, afu anaambiwa kuwa patient. So wase tunakuwa tired of waiting. Sasa msee anajiuliza atawait hadi lini? Ni kama utumie njia whereby haujaitumia ndio mara yako ya kwanza, utaona hiyo njia kama ni refu sana, but the moment uta reach destination utaona hiyo njia ni fupi. Life inakuanga tu hivyo. So Yesu aliingia kwa temple akikuwa 12 years, lakini sasa hatujui kenye alisema huko ndani. Na after that akapotea, akarudi akikuwa 30. Kuna kitu inafaa kuentail before anzishe kitu fulani. Mimi nimetarget upresident, si ndio? Si ndio? Hiyo ndio nimetarget na world politics. Lakini before that si lazima nianze kujiportray saa hii na najibonga. Kila kitu inakuanga knowledge. Na kwa sababu nilikamkuliza wasee, acha gani ufuate faith kama faith ni two way. According to human, the serpent, acha niseme serpent kwa sababu mi the snake kuna vitu tunaelewana nazo. According to Satan alileta kitu inaitwa good and bad. Na hii good and bad the main theme ilifanya wase wakuwe blocked Unapata msee anasema I'm saved again, I'm saved again, nimeokoka, nimeokoka, lakini kwa knowledge yake bado ako na kitu inaitwa good and bad. Na ajui kitu inaitwa good and bad ndio ni portray ya Satan, the inaitwa the formula yake ya kufunga wasee waende kwa hii kitu inaitwa heaven. Kwa hii mindset inaitwa heaven. Kwa hii realm inaitwa heaven. Wameblokiwa. Na shetani ana buy time. Na ile time ana buy, na ile time ana buy, na ile time anda kuchukua tu beneficiary yako tu, kwa sababu bado unajua good and bad. Heaven is not a place of corruption. And that's why kuna example kama ya Cain. Cain alitoa harvest yake yote. Most of watu wanapenda kusema ati alitoa harvest yake mbaya. No, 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 no. Alitoa harvest yake zote, the best and the worst. Kwa sababu ile design ya shamba hata mkulima anajua. Ukiingia kwa shamba upande, kuna zile crops fulani hazitatoka vizuri na kuna zile crops zingine zitatoka vizuri kabisa. Naye Abel alikuwa na hizo flocks zote, alikuwa na hizo flocks zimekonda nini nini, lakini akaamua kuchagua flock tu moja yenye ilinona kabisa, the best flock. Akaichukua akaoffer sacrifice the best flock. Cain akaoffer both. Lakini ikakataliliwa, yakini ilikataliliwa. Ya Abel ikakubalika. Na Abel ikakubalika, hadi Mungu akabambika. So inakaa heaven, inakuonyesha tu heaven is not a place of corruption. Na iko heaven is not a place of corruption ukiwa hivyo pure, because kila msee anapenda kulook for perfection. Never look for perfection. You are born perfect, but hii world will corrupt. You are born perfect, but hii world will corrupt. So don't look for perfection. Only remove the corruption, remove the pollution. Heaven is not a place of corruption. Heaven is not polluted. So ni your higher self. Kama mimi ile design ya mimi nakwanga, achana na heaven, ile design ya mind state, mimi nakwanga na higher self. When you say my higher self iko blocked kwa sababu bado kwa knowledge yangu kuna kitu inaitwa bad. Na ndio ni unlock vizuri ikuwe able communicate na mimi, lazima nitoe kitu inaitwa bad, kwa sababu yes indeed ina communicate na mimi with the sinking. Mimi sina kitu inaitwa coincidence, sina kitu inaitwa surprise. Yes, nitashtuka nikuwe surprise, lakini nitasema this is a sink in bana. This is a sink, yes, nime sink in with nature. Kwa sababu mimi nimesoma, mimi wasa napenda kuniambia bwana napenda kukaa peke yangu. Me I'm very highly social, lakini napenda kusikiza frequency yenye haijatengenezwa na binadamu. Yenye haijatengenezwa na hii flesh, lakini imetengenezwa with the atoms ndani yetu. Kwa sababu kila mtu anapenda kuangalia kama Yesu alitembea juu ya maji, kwani mimi siwezi fanya? Hii kitu inawezekana. Hakuna watu ambao watakusema TTL kwa Yesu. Kama it's just only when tukiingia ndani ya atomic, kuna communication under atoms. The stones, achana mambo na telepathy, achana mambo na telekinesis. You can unaweza summon kitu itoke from this place to another place. Only way ni communicate with the atom. Kwa sababu hizo atom ndo ziconnect, zicome to zibound. Kuna hizo mabond, kuna hiyo sijui ionic, chemical, etc. Hizo mabond, hizo bond ndo zikuja between, si zina communicate. Our communication yetu ni verbal, lakini kuna communication ile inaitwa frequency. Na kila kitu ni vibration. Mile design msee ananiambia, oh, kila kitu ni vibration. Kila msee, na ile design unasemanga low frequency, say low frequency yako, your low vibration, ile design ku upset, you are angry. Na hii angry inakuonyesha bado uko chini, bado. So you are not, you should not and at all be angry. Watu wengine watasema ni normal, ati this is a human nature because tuko na hormones kama testosterone. Lakini kuna vitu zingine over time zina corrupt. Na ile design watu wanasema this is normal, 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 even wana corrupt so that you cannot escape the loop. Hii maisha tuko kwa loop. Na tutaingia kwa loop hadi siku gani? Ati if not let it be. Kwani tumekuwa decision? Sasa mimi ndio mimi nakwanga msa kuchora ma system, si zile ma flow chart at start, while not, then this, until when? Until when? Hii flesh achana nayo. Lakini the conscious ilitoka wapi? Ulianza kujuaje? You are aware. All these factors. Tena hizi factors zinafanyangaje kuna chaos between religion. So unapata religion yenyewe inafaa kuwa sasa ku bring peace. Lakini unapatanga hawa si wanapigania leadership. Take example like in Christian mythology, Catholic iko na Christian. Hivyo sasa unapata these people wanafight over leadership. So if a Leader in religion anafightia leadership until another bring chaos and bring conflict between that church. Can they bring peace? Si ndio maana government imewa control. Hata mfanye nini, government itawa control. So, as long as tu mna bring chaos. Si mnataka na mtu mgani atoke nje, si itabidi mumleta negotiator, na negotiator atatoka pesa, atakuwa mtu wa gava. Religion mtakontroliwa kama bado mko na chaos. Itakuwa ile siku mtatoa chaos. Ile siku mtatoa chaos ndio mtakontroliwa. Kwa sababu bado mnaingia tu kwa ile presidency na mkikuwa na chaos ndio wa control. That's the thing bana, hakuna kitu kingine. Kwa sababu mnafaa ku bring peace bana. Inakuwaje mtu wa gava anakuja na negotiate kwa religion? Inakuwaje? Inakuwaje? So this is the fact wase wanafaa kuangalia. Ladies and gentlemen, wanasema mfunga macho. Kila mtu anakuwa blind bana. Every person is a blind person. The moment huwezi jua place ulitoka, ni the moment utajua place unaenda. Mzee anasema, oh, I was born nini, anajua vitu utajua hizi vitu za hii world. Vitu za hii world ni vanity. Na sisemi earth, earth is not vanity. Lakini inaweza explode, jua hivyo. Vitu za hii world zinaendanga zikikam, zinaenda zikikam. Tunaenda tukisink in, tuna incarnate, tuna incarnate, tuna incarnate, tuna incarnate. Tila tunaweza tukiincarnate. This is the time bana. Wase, si kufunga macho, ni kuwa awake bana. Si kufunga macho, unaweza funga macho lakini your pineal gland bana bado hujaifungua. Eh? Mimi kama mimi nakuwa nimeingia kwa, the reason mimi nakuwa mimi sina kwa nimeingia kwa mythology nyingi sana. Kama Hinduism kuna hizo mambo na chakras. Unapata sasa mimi throat yangu nakuwa na uongo fulani. Na hii uongo ni kwa sababu niko nimecorruptiwa. So na over time nikiitoa until the moment naanza kuongea tu the essence of the mentality. Sijui kama ni lie ama ni truth. Kwa sababu nataka kutoa kitu inaitwa lie. Kwa sababu the only deceiver sijui ni nani. So mimi mwenyewe nataka ku speak my own word, my own truth bana. Not my own truth, my own mentality yanaitoa tu. Kwa sababu mi perspective yangu sijui faith ni nini, believing, hope. Sijui hizo fuata as relate na hii world niko nao mimi nayo ndani na ile world nilitoka. Kwa sababu awareness yangu ni ile pod nilikuwa ndani, nilijiupload hapa hivi nikijua ile factors nitakuja kuzifanya. Na mimi sijakuja kuwash mtu, sijakuja kuombea mtu, sijakuja kucause miracles, nimekuja kucreate. I'm a creator. I am. Tukiendelea hivyo, tunarudi tu pale tulikuwa. Hii life ina bring nini so that we can learn? That the chirping of the birds teach us, that the animals teach us, is there communication? Till when shall we have a common language? Acha na common currency. Acha mambo na politics, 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 politics. Politics sisi imeingia ndani, already tuko ndani, lakini sisi tutasafisha sa politics. Si mimi peke yangu, yenye tutakuwa nayo hiyo time. Kwa sababu ijulikani time gani. Lakini vision already tuko nayo. Presidency lazima nitakalia. No matter what. And this is the start. Na nyinyi pia mtakuwa nashangaa. Nilikuwa na banja, nilikuwa na banja until nikafika hapa hivi. This is the success that this is how it started. Mambo. Unataka kuongea? Prezo, who is the president? Who is the president? President now, who is the president 2023? They're creating our chance. They're creating for us the chance to enter there. Because all this, all, what is required in just in life is just like just chance bana. Chance inahitajika. Hii mambo I have faith, I have faith, I have faith. Lakini ukipanda ghorofa uruke tuko na faith utasurvive, una dedi. Una dedi bana. Hii kitu tu ni chance. Confidence. Desperation. Nini ingine? Confidence, desperate, determination. And it'll just give you the chance. And every time, be free to learn. Thanks.
Fuck.